Tabora, karibu Toronto.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hivi vitambulisho vya watoto. Pia namshukuru mkuu wa mkoa mama, tunashukuru sana, tunasema asante. Na pia na washauri wa wazazi wanawake wenzangu tuendelee kuwaleta watoto kuja kuchukua vyeti.
Lakini tuseme kwanza kabisa zoezi hili tumelipokea kwa dhati sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais kutufanyia hiki kitu na kutuletea maelekezo haya, hii changamoto ilikuwa inatutesa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wananchi wetu walikuwa wanafikia hatua kwamba wanakwenda wanapofikia watoto kwa ajili ya kwenda kupata elimu, hasa elimu ya ngazi ya kati, kwa maana elimu ya upili, walikuwa wanahitajika wawe na vyeti hivyo. Lakini walikuwa hata wakifikia mahala wanataka kwenda JKT lazima wawe na vyeti hivyo. Sasa ulikuwa kuna mchanganyiko mkubwa sana, na ukiangalia jiografia yetu kuna wananchi wengine ukimwambia uende kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kupata hicho cheti, kwa maana ofisi ya vizazi na vifo, tayari anaona mpaka aende na wakili, mheshimiwa diwani amsubiri siku anaenda kwenye vikao, au aende na mwenyekiti wa serikali au mtendaji. Lakini kwa hali hii mmetuletea huku, kwa kweli sisi tunashukuru sana.
Watoto wangu wote wamebahatika kupata vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wa mama wenzangu, na nyinyi pia mjitahidi mnapojifungua muhakikishe mnawatafutia watoto wenu vyeti vya kuzaliwa, vina faida baadaye. Kwa hiyo hayo maneno mnaopewa mtaani ya kwamba mkienda mnaambiwa mtoe sijui kopi hizo 200 mnaibiwa hela zenu, sio kweli. Kwa sababu kuna mtu nilimsikia anawashauri wengine kwamba msiende mnaibiwa hela zenu, kwa sababu unaenda kutoa kopi sijui kadi, ina maana hizo 200 200 zenu mnaibiwa afu mnapewa vyeti feki. Sio kweli, hivyo vyeti ni original na vina faida baadaye. Kwa hiyo msisikilize maneno ya watu, jitahidini kuwatafutia vyeti vya kuzaliwa watoto wenu.
Kwa zoezi hili Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu amefanya jambo moja zuri sana, tunamshukuru sana. Pale miaka ya nyuma tulikuwa tukitaabika sana. Unafika kule mbele unadaiwa cheti cha kuzaliwa mtoto halafu hauna. Utaanza kufuatilia mara huku mara huku mara huku. Ilikuwa inatuia ugumu sana kwa sisi wazazi kwa kweli.
Kama mnavyojua, katika maisha ya binadamu kuna vyeti viwili vya muhimu na vya tatu ni kwa bahati kama Mwenyezi Mungu atajalia, lakini ni lazima mtu apate cheti cha kuzaliwa na hatimaye mwisho wa safari yetu wote tutapata vyeti vya kifo. Hapa katikati kuna wanaopata vyeti vya ndoa, kuna Wakristo wanapata vyeti vya ubatizo, lakini vya muhimu ni hivi viwili, na ni haki ya kila binadamu kupata hicho. Lakini watu wengi mpaka tumefika umri wa utu uzima tumekuwa hatuna vyeti vya kuzaliwa. Uongo kweli? Lakini leo hii mtoto mdogo amepata haki yake ya msingi kama binadamu ya kuwa na cheti chake cha kuzaliwa. Kwa kweli heshima hii, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu amefanya kwa kuwezesha kupatikana kwa fedha kupitia mawasiliano yake mazuri, na tukapata fedha za UNICEF, lakini wakashirikiana pia na wenzetu wa kampuni ya Tigo, ili ukipata kadi jina lako litasoma kwenye mtandao. Kwa hivyo tunaomba tupongeze sana. Kwa hivyo wote waliokuwa na kadi hapa, taratibu inayofuata ni kuingiza majina yale kwenye mtandao. Kwa hivyo akitafutwa mtoto basi itajulikana mtoto amezaliwa katika kijiji gani, kata gani, wilaya gani, na sasa hivi ana umri gani. Kwa hivyo hata zile taratibu ambazo watu walikuwa wanafanya ya kupata watu ambao sio Watanzania, lakini vile vile umri utajulikana wazi na sahihi, utakuwa tena uwezi ukadanganya umri wako. Lakini kikubwa sio umri. Unapoanza shule, mtoto anapoanza shule ya awali ni lazima awe na cheti chake anapoandikishwa shule. Lakini vile vile anapoanza kupata kazi, anapokwenda jeshini na maeneo mbalimbali, ni lazima awe na cheti chake cha kuzaliwa. Kwa hivyo kwa ujumla, kwa kweli sisi tunazidi kuwashukuru sana wenzetu wa RITA. Hii kazi Mheshimiwa Rais amewaaminisha na mmejiamini na mmeifanya kazi kwa vizuri sana.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 075831.
5641. Dar es Salaam Magomeni Mapipa 0757 404570. Mwanza Nyegezi stendi 0782 459423. Dodoma CBE 88 na 4 Ways 0754 770737. Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684 255530. Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027. Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193. Kiloleni gereji ya NBS 0768168629. Pia
Suden njia panda ya Dar es Salaam
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.